Tunazo fununu ama taarifa za maandamano. Sisi mkoa wa Mwanza kwa waendesha pikipiki kwenye chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza hatuko tayari kushiriki kwa uvumi, kwa habari, kwa jambo la aina yoyote. Hatuko tayari. Tunao uongozi wa kituo, tunao uongozi wa kanda, tunao uongozi wa wilaya na pia tuna uongozi wa mkoa. Natoa wito kwa viongozi hao niliowataja kwa makundi hayo, nitakaposikia au tutakaposikia fununu kwenye kituo, kwenye kanda, kwenye wilaya, kwenye mkoa, tutachukua hatua. Hatutaweza kuandamana kwa sababu shughuli zetu ziko huru, na shughuli zetu hizi tunafanya kazi masaa 24 bila kubuguziwa. Na hii ni biashara ambayo imekuja kuonekana inainua uchumi wa wanamwanza. Tulikuwa tunauawa, tunachomwa visu, lakini hata sisi bodaboda tulikuwa tunajichukulia sheria mkononi. Endapo labda bodaboda mwenzetu anagongwa na gari, tunaenda kuchoma magari, tunapiga mawe. Tangu aingie Rais Samia Suluhu Hassan kwenye madaraka, haya matukio yamepungua sana. Ukisikia ni mara moja kwa mwaka.
Sasa maandamano yanapoingia maandamano sisi yatatukosesha kipato cha kuweza kupata pesa zetu, kuweza kutafuta ugali wa nyumbani. Kwa hiyo tunasema sisi kama bodaboda mkoa wa Mwanza UWP tunapinga vikali sana. Narudia mara pili, tunapinga vikali na tunamheshimu Mheshimiwa Rais kutupa kauli kwanza kutuheshimisha sisi kama bodaboda. Sisi bodaboda tulikuwa tunaitwa bodaboda, sasa hivi tunaitwa maafisa usafirishaji. Yaani sisi sasa hivi ni maafisa usafirishaji, maafisa usafirishaji. Kwa hiyo tunamheshimu sana Mheshimiwa Rais, na pia tunashukuru sana jambo la pili la Mheshimiwa Rais kutupunguzia ile faini kutoka shilingi 30,000 mpaka kufika shilingi 10,000. Hilo ni jambo jema kwetu sisi, lazima tumheshimu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kasi anakuja nayo nzuri na mambo tunayaona. Watoto wetu wanasoma bure na sisi tunafanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kujihusisha na mambo yoyote ya maandamano.
Hilo tunapinga kwa nguvu zote kama viongozi kwamba hatutoweza kuingia katika hali yoyote, ima kwa kulazimishwa ama kwa nguvu ya kifedha, bali sisi tutasimama kufanya kazi zetu za ujasiriamali kwa kusafirisha abiria, na hatutoweza kusitisha jambo hilo la kusafirisha abiria kwa kigezo cha mtu yeyote wa kisiasa. Maana chama chetu hakina itikadi yoyote ya kichama wala kidini. Sisi tumesimama kama chama na tutafanya kazi zetu, na muwe na amani kabisa wana Mwanza kwamba wajasiriamali wasafirishaji abiria hatuna maandamano wala hatukisi kuingia kwenye maandamano yoyote.
Watu wanaposema maisha magumu, sisi tunatafuta namna ya kujikomboa na maisha hayo magumu kwa kufanya kazi kwa bidii. Hivyo basi hatuna muda wa kupendelea vitu kama hivyo ambavyo havina maslahi ya moja kwa moja kwenye maisha yetu. Mimi nikiandamana ninatengeneza profile ya mwanasiasa ambaye hana msaada kwenye maisha yangu ya kila siku. Niwatake na bodaboda wote tunaowaongoza mkoa wa Mwanza, mimi kama katibu wao mkuu, hicho kitu tusikifanye kwa hiari, tusikifanye kwa kulazimishwa, tukisifanye kwa kupewa fedha, hatufanyi. Huo ndio msimamo wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, na sisi kama watendaji kwa idara ya chama chetu cha bodaboda mkoa wa Mwanza tunasimama na kulizungumzia jambo hilo.
Tahadhari tunayoitoa, tunatoa tahadhari kwa sababu tunachukua hatua kuanzia ngazi za vituo na mawakilishi kama nilivyotoka kusema awali. Na tunasema kuchukua hatua kwa sababu sisi kama mkoa wa Mwanza tunajua athari ya maandamano. Yalishawahi kutokea hapa, maandamano yakafanyika, watu wakamwaga uchafu kwenye mabarabara, vurugu zikatokea, shughuli zetu zikakwama, mji mzima ukasimama, watu wakaibiwa vitu vyao. Kwa hiyo yoyote atakayejaribu kujihusisha na masuala ya maandamano, taratibu za chama zitafata mkondo wangu. Kama kamanda mkuu nitamfuata mmoja baada ya mwingine katika vituo wanavyopaki na kumchukulia hatua za kinidhamu.